Nayo serikali kuu kupitia wizara ya vyama vya ushirika na biashara ndogo imetenga shilingi bilioni 6.7 za kuboresha kilimo cha kahawa humu nchini. Akizungumza kwenye mkutano wa wakulima wa kahawa eneo la Chebonet, Tindiret, kaunti ya Nandi, waziri wa masuala ya vyama vya ushirika Simon Chelugui amekariri kuwa mikakati kabambe imewekwa pamoja na kuboreshwa kwa masoko ya zao hilo muhimu, huku akiahidi kukabiliana na matapeli katika sekta hiyo. Chelugui amesema kuwa wakulima wa kahawa wamekuwa wakikumbwa na changamoto na kwamba kutengwa kwa fedha hizo kutasaidia kuwakinga wakulima dhidi ya kubadilika kwa bei ya kahawa mara kwa mara.
Ndawatumia kwa simu.
Naomba hizi mill zetu ambayo tunaanzisha zikuwe certified ili kwamba kahawa zetu ziweze kununuliwa, kwa sababu consumption ya kahawa kwa watu wa Kenya hakuna. Watu wenye wanakunywa kahawa yetu wanatoka ng'ambo.
Sisi tunataka direct bei ile inatoka kwa mzungu iingie kwa mfuko ya mkulima.
Hawa wakulima, we are in unison ya kwamba tuwalipie 80 shillings, not 40 shillings, alafu hiyo ingine watakuja chukua baadaye.
Sasa tuko na bilioni 6.7 katika akaunti yetu ya New KPCU, na sisi tumesema kwa kilimo tumeangalia vile soko inaenda na tumeangalia vile wengine wanafanya, na tumeongea na rais tukaamua tutapatia wakulima advance of 80 shillings kwa kilo moja.